Mtazamaji wa Ayoma TV kunako viunga vya Estadio de Lupaso leo hii ambapo tunaenda kushuhudia mchezo safi kabisa, dabi ya Kariakoo, Simba akienda kukaribishwa na Young Africans, na tuko na mtaalamu wa soka Amunike ambaye leo hii anaenda kutupatia chambuzi ya kinifu, tathmini yake kuelekea mchezo huu imekaaje. Kiongozi, kwanza habari yako?
Njema, habari za leo?
Safi kabisa. Leo hii Simba ni wageni wa Young Africans. Kiufundi Simba inaenda kuingia vipi mbele ya Young Africans ambayo kwa sasa ndiyo timu bora ikiwa na matokeo bora, matokeo chanya tangu kuanza kwa msimu?
Ni kweli Yanga wamecheza mechi zote mpaka sasa 20, hawajafungwa goli, hawajafungwa mechi yoyote zaidi ya kudraw na kushinda. Kwa ubora wake kwenye ligi ya Tanzania tunawaona, lakini pia Simba tumeona kimataifa kwa CAF tu wako nafasi ya 11, kuipandisha thamani ligi ya Tanzania mpaka nafasi ya 62 kwa viwango vya FIFA na mpaka nafasi ya 11 kwa viwango vya CAF. Kwa Simba wana hamasa upande wa Afrika, wanafahamika kwa ramani ya soka, na Yanga pia wanafahamika kwa hamasa yao kwa ramani ya soka la Tanzania pia wanafahamika. Ni Simba mgeni wa Yanga kwenye mechi ya leo. Simba anajua akiruhusu point 3 kumwachia Yanga, basi Yanga anaweza kutangaza ubingwa kupitia kwake, au ikawa njia rahisi au jiwe la kurukia, wataalamu wanasema stepping stone, jiwe la kurukia kwa Yanga kwenda kutangaza ubingwa. Lakini pia inakuwa ni ngumu. Ni mechi ambayo inaenda kuchezwa kihistoria, ni mechi ambayo wataingia, sisi mashabiki kama hamasa tunayo, tunatarajia wachezaji watacheza hivi na hivi na hivi, kila mshabiki anaingia na matokeo yake, lakini kimsingi unaenda kushuhudia mechi ambayo namna wanavyocheza tactically, technically, kwa kukaba vile, ni mechi ambayo haina burudani sana. Ni mechi ambayo wanacheza kwa umakini, mtu anaangalia asifungwe nyingi au asifungwe, ili hata ikiwezekana watoke hata kwa kutoshana nguvu. Lakini pia kihistoria ni mechi ambayo imekuwa ikichezwa tukijua mechi za mwezi wa 4 za Simba na Yanga. Kwa muda mechi, kwa miaka, miezi, mechi 5 walizocheza, Yanga kashinda 3, Simba kashinda 2. Mechi zote ambazo Simba kacheza mwezi wa 4 na Yanga haijawahi kutokea draw. Lakini pia ni rekodi ya miaka 10 Yanga kucheza bila kocha mkuu. Mara mwisho Felix Minziro alikuwa kocha msaidizi, akasimamia pale benchi, alafu Papi yule akakaa benchi akiwa na kadi. Leo hii ni miaka 10 sasa wanakutana tena. Kocha mkuu wa Yanga yuko benchi, Cedric Kaze kocha msaidizi yuko benchi na wachezaji. Ni mechi ambayo tunaenda kuona inakuwa haitachezwa sana katikati. Ni mechi ambayo Simba atacheza sana pembeni. Mpira ukifika kati inapigwa kwenye flanks. Inaitwa diagonal balls. Ikipigwa kwenye flanks, wale kwenye flanks wanapiga cross. Lakini pia ni kwa sababu tu ngao ya jamii na mechi ya raundi ya kwanza katikati, Aucho pamoja na Feitoto pamoja na Jan Kibangala alichafua pale. Tukaona Yanga wanaenda kwenye rekodi ya pasi 900 na Simba 400 na ni rekodi mbovu. Kwa hiyo tukaona kwa upande wetu leo tunaona Simba watacheza sana pembeni, wasiruhusu Yanga kucheza katikati. Ni mechi ambayo unashangaa mtu anaweza kufungwa moja ikaisha. Ni mechi ambayo unashangaa kuna penalty kama Bernard Morrison na Sakho watachanganya mambo kule, au upande huu ukaona Morocco na Ntibazonkiza, shangaa kuna penalty ghafla. Ni mechi ambayo unaweza kushangaa hata kuna kadi ya nyekundu pia. Mtu mmoja anasababisha nyekundu, anagharimu timu yake, inafungwa nyingi au inafungwa inapoteza point 3. Lakini pia ni mechi ambayo kihistoria wanasema Jumamosi bana, Jumamosi saa 11, saa 10 Yanga anashinda. Ni mechi ambayo Simba anasema bwana, hata kama ni Jumamosi, hata kama ni saa 11 leo na sisi kamvua kamenyesha bwana. Aha, kamvua kanaashiria ushindi kwa upande wa Msimbazi. Kwa hiyo pia ni mechi ambayo tunaenda kushuhudia wachezaji wa timu zote mbili wakiingia uwanjani wakicheza kwa tahadhari sana.
Unauona ushindani ukoje kwenye kuelekea mchezo huu? Tunaweza tukashuhudia magoli ya mapema zaidi ama ushindi utakuwa na mang'amng'amu, itatusubiri tusubiri sana?
Simba rotation ya wachezaji ni muhimu. Imekuwa na wachezaji ambao wamechukua hadi kombe la Mapinduzi, kule Zanzibar, wanacheza ligi kuu bara, wamecheza Azam Sports Federation Cup, wametolewa klabu bingwa, wameingia shirikisho nako pia tukacheza mpaka robo finali, walao mechi 6, 7, mechi 8, na tumetolewa kwa wale wachezaji ambao wamecheza mechi nyingi. Kwa hiyo huyu kuumia, huyu kuwa sawa, huyu kutokuwa sawa ni kawaida, kwa sababu ni kikosi kipana kilichocheza mechi nyingi. Yanga wamekuwa na mechi chache.
Kwanza Mapinduzi walitoka mapema, ligi wanaendelea wako vizuri, shirikisho la Azam wako vizuri, klabu bingwa hiyo walitoka mapema sana tena kabla hao wachezaji muhimu kuwepo akina Aucho, Juma Shabani na Mayele kwamba tuliambiwa hawana ITC. Kwa hiyo rotation hiyo ni kawaida. Kwa upande wa kikosi cha Yanga, labda nianze na cha Yanga. Nikimwona Djigui Diarra golini, Juma Shabani mbavu ya kulia, mbavu ya kushoto akisimama Kibwana Shomari, 4 na 5 akisimama Bangala, no akisimama Jobu pamoja na Mwamnyeto, double pivot yao akiwa Aucho pamoja na Bangala, Feitoto anasimama juu yake, kushoto anasimama Morocco namba 7, 11 akisimama Ntibazonkiza, namba 9 akisimama Mayele. Upande wa Simba nione golini Aishi Manula, kipa namba 4 kwa ubora wa Afrika, lakini pia nimuone Kapombe mwenye magoli yake na penalti zake kwenye kafu, nimuone Shabalala akicheza mbavu ya kushoto, katikati 4 na 5 muone Bangala pamoja na Joash Onyango, double pivot ile ile ya Kanouté pamoja na Mkude, lakini pia nimuone Chama mpishi wa magoli, pasi za mwisho Locomotive Feint akisimama namba 10. Mbavu ya kushoto kule 11 asimame Morrison, namba 7 asimame Sako, namba 9 nimuone Chris Kopa Mushimba Mugalu akitumia faida ya urefu wake kumbuguzi Mwamnyeto kumpatia Morrison na Sako na Chama kama anakuwa amesogea kwenye D. Wakati huo huo ufupi wa Jobu itakuwa ni faida kwa upande wa Simba, na tutaona magoli ya karibu karibu, ya mbali, penalty zinaweza zikatokea au magoli ya haraka haraka yanaweza katokea kama Chama ataweza kupiga pasi za haraka haraka au mashuti ya kutokea katikati kwa Kanouté na Mkude kwenda kwa pembeni kwa upande wa Sako pamoja na Morrison. Lakini pia kwa upande wa Simba, uzoefu alionao mwalimu mwenye mbinu nyingi na inaweza ikasaidia Yanga wasicheze katikati pale, Simba wacheze mpira pembeni pembeni mwa uwanja, pembeni pembeni mwa uwanja. Goli la mapema inawezekana tukalishuhudia au tusilishuhudie kwa mujibu wa mbinu watakazokuja nazo. Pia Yanga pia nao pia wanataka wakishinda mechi ya leo tayari inakuwa imeongeza gap la point kati yake na Simba. Na Simba naye hataki kufungwa ili kumruhusu kama vile anaenda kutangaza ubingwa, ili kumruhusu kuongeza pointi nyingi. Mechi iliyopita, msimu uliopita raundi ya pili tuliona Simba tunataka kutangaza ubingwa kwa Yanga, Zawadi Mauya akapiga ikamgonga Pombe ikaeka ndani. Kuona leo sitarajii kuona eti Yanga anafunga Simba kizembe, lakini pia kadi nyekundu tusishangae kuona zinatokea kwa sababu ni mechi ambayo watu wanaenda kupania. Ni mechi ambayo Pilato wa mchezo Ramadhani Kayoko ni mzoefu wa kuchezesha mechi kubwa, ni mzoefu wa kuchezesha mechi za Simba na Yanga, ni mzoefu kwa hamasa alionao kutoka kwa viongozi wake. Kwa hiyo tunaenda kushuhudia mechi nzuri sana, mechi yenye utulivu wa hali ya juu, mechi ambayo wachezaji hawataki kupoteza pande zote mbili.
Na tunaenda kushuhudia Simba akiwa amejeruhiwa kwenye michuano ya kimataifa. Hii ina maana gani kwa Simba kuelekea mchezo wa mkubwa wa dabi, ikiwa Simba amepoteza, ameshindwa kufuzu michuano ya kimataifa, anakuja kukutana na mchezo mkubwa ambao umefuata mbele yake, inamuweka kwenye hali gani Simba kuweza kukabiliana na Yanga?
Simba kapoteza kimataifa, tunasema kapoteza kishujaa kutoka kwa penalty. Mechi ile iliamuliwa tu na ukubwa wa ligi kwa maana ya uwezo wa mchezaji mmoja mmoja wa Orlando Pirates na mchezaji mmoja mmoja wa Simba. Kwa hiyo Simba kutolewa, kafa kiume, kafa kishujaa, karudi nyumbani kwenye ligi yake, aendelee kupambania nafasi ya kwanza au ya pili. Tayari kashajibeba, kashabeba na wenzake, pointi zilizopo kwenye ligi kufika nafasi ya 11 kwenye viwango vya CAF tayari tunaruhusiwa kuweka timu 4. Kwa hiyo ni mechi ambayo Simba anajua maumivu ya mechi ile kutofuzu, ni mechi ambayo leo lazima afuzu. Kwa upande wa kocha nadhani akifungwa leo yawezekana pia kibarua chake aenda kuota moto zaidi pale Simba. Kwa hiyo lazima kwa vyovyote vile ashinde au a draw ili kujitengenezea mazingira mazuri pia ya kazi yake na klabu yake kuzidi kumaintain status ya nafasi ya pili ili hatimaye mwakani turudi tena klabu bingwa.
Na Amunike, mimi nakushukuru sana, lakini kuna lipi ambalo ungeweza kugusia kuelekea kwenye mchezo huu?
Jambo geni kwangu leo kwa mechi hii ni kwa upande wa Simba Chama. Mechi ya kwanza tulimiss Chama, lakini pia tulimisi mchezaji mwenye miondoko ya Miquissone Konde Boy. Alipocheza Kibu Dennis tulimisi nafasi ya Konde Boy pale. Ndio tulichokimisi kwenye mechi ya raundi ya kwanza. Lakini pia katikati tukakosa mpishi wa magoli Chama. Leo Chama yupo. Mchezaji mwenye mikimbio ya Konde Boy yupo Sako, upande wa huku yuko Morrison. Kwa hiyo Yanga wako vile vile kama walivyokuwa. Ingawaje mechi ya raundi ya kwanza Kama ingeongezwa dakika 5 Yanga angefungwa, kwa sababu ilifika hatua mashabiki wa Yanga wakawa wanaomba iishe. Kwa hiyo jambo jipya ambalo aliona leo najivunia ni kumuona Chama anaenda kuchekecha, Morrison anaamnao pia, pamoja na kwamba Mayele anasema anaamna Simba, basi na Morrison nao anaamna Yanga. Sako yupo, natarajia ushindi.
Naam, Bwana Munike anakwambia kwamba leo Morrison ana hamu na Yanga kama ilivyo kwa Fiston Kalala Mayele mwenye hamu na Simba. Fiston ameibakisha Simba tu kwenye listi yake ambayo ni timu alizozifunga ndani ya msimu huu kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, huku Morrison akiwa naye ana jambo la kuonyesha waajiri wake wa zamani nini ambacho anakifanya bora zaidi akiwa na uzi mweupe na nyekundu. Bombo Nixon kama ilivyo ada, hii ni Ayoma TV, endelea kuungana nasi kwenye matukio yote ya kimichezo kuelekea mchezo huu safi na pendwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, dabi ya Kariakoo, dabi ya kikubwa, dabi bora Afrika, miongoni mwa dabi bora duniani. Salia nasi kwa kila kinachojiri kutoka hapa. Bwana.